Bana, ni nje ya uwanja wa Tabora kwa maana ya Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora. Mashabiki wapo wengi sana wa kutosha, wakiamini ya kwamba hii leo kazi ni moja tu, kwenda kumsimamisha Simba kwenye kila ambacho anakiwania msimu huu. Kama walivyofanya kwa Young Africans na Azam, wanaamini pia kwa Simba inawezekana. Inawezekana mzee wangu, nyinyi kuzuiliwa?
Haitawezekana. Haitawezekana Tabora kuwazuia Simba Sports Club. Waliweza kuwazuia Yanga kwa sababu Yanga ni mabingwa kununua mechi na Tabora United walikataa kuwauzia mechi, ila sisi ni mabingwa kumpiga mtu kwa uwezo wetu.
Wala sio mabingwa kununua mechi.
Sisi mabingwa kununua mechi, ndio maana unakutana Mo anafanya vitu vya kuonekana, ananunua wachezaji bora, anaimarisha klabu, inapendeza. Lakini wenzetu anaimarisha klabu wakati ni mbovu, wanunua wachezaji ambao wamechoka, wameachwa na Simba, wanakuja kuimarisha klabu yao ambayo inaendelea kuwa bado iko vibaya, haimariki vizuri. Mwisho wa siku wananunua matokeo. Tabora United walikataa kuwauzia mechi, ndio maana wakawafunga. Ila
Lakini yule si ndo kakufunga mzee wangu yule yule. Hao wachezaji wake.
aliniotea tu.
Alikotea.
Aliniotea katika mazingira ya kuendelea kutengeneza klabu. Sasa klabu imeimarika, iko vizuri, majibu hayo watayapata msimu ukifika.
Bana, hii leo nini unategemea kwenye dimba hili?
Leo nina 100% kutoka na pointi 3, lakini tutawachia mapato Tabora United.
Nyinyi kumbe mtakachoachia wao ni mapato.
Tutawachia mapato, si alama 3.
Wala si alama tatu. Kama ambavyo Christina anatamba.
Chetu sisi ukiangalia mechi 7 tumecheza, mechi zote za ugenini 7 tumeshinda zote, na hii ya 8 tuendelea kufanya ushindi kama kawaida.
Bwana msemaji wao anatamba vibaya mno, unajua eh?
Ni kweli dhamira yake ni kuolewa na msemaji wetu, lakini msemaji wetu tayari ameshaoa, ana mke mwingine.
Hiyo ndo dhamira yake.
Ndio dhamira yake, ndio dhamira yake.
Bwana wewe bwana.
Sasa leo
Hiyo ilikuwa kwa Masanza tu bwana.
anamuhakikishia msemaji wetu kwamba nina mke mwingine na sitakuhitaji kwa kumpiga goli 3, matokeo yanatosha.
Makambo anawahitaji kweli kweli hapa.
Makambo pia kachoka.
Yakuba anawahitaji kweli kweli hapa.
Yakuba ni bora kwa sababu Yanga walitegemea kununua mechi au kununua, lakini si kwetu tunategemea tusinunue na tuwapiga kwa uwezo wetu.
Ala.
Amini ninachokueleza.
Bwana, saa 10 sio mbali.
Sio mbali, nimetoka Kigoma shehe kufuata matokeo.
Yeah?
Amini hilo nakwambia.
Yaani kutoka Kigoma mpaka Tabora.
Toka Kigoma mpaka Tabora kufuata matokeo.
Na Kigoma palivyokuwa mbali pale mwisho wa reli ukifungwa
Ndio mwanzo wa reli na sio mwisho wa reli, na matokeo tumebeba nayo mwanzo wa reli.
ni mwanzo wa reli. Lakini mbali.
Mbali haiwezekani kwa sababu si dhamira yetu ni ubingwa mwaka huu na pointi 3 kutoka kwa Tabora.
Ukifungwa sio unatembea vipi? Nani anaongoza ligi?
Kwa muda atakaa masaa 24 anamtosha, lakini wenyewe nafasi yetu tumefika.
Inaweza kuwa milele.
Kuanzia saa 10 mpaka saa 10 mpaka saa 12 tumerudi kileleni.
Ogopa isiye kawa milele. Ogopa isiye kawa milele.
Haiwezekani kwa sababu
Tabora akafanya ubaya ukarudi kwako.
ubaya Tabora wenzetu sisi tumezoea kuwafunga kwa uwezo wetu na tutawafunga pia kwa uwezo wetu na sio kwa kununua matokeo. Kwa hali hiyo, amini ninachokueleza, tutatoka na ushindi wa magoli 3. Pointi 3 kwetu ni muhimu.
Bana, salamu sasa kwa aliye juu kileleni.
Namuhakikishia kwamba akae kwa masaa aliyokaa. Nafikiri amechoka kukaa pale alipofika. Sasa kwa sababu kachoka masaa 24 amemchosha sana.
Bwana, jana tu bwana amechoka.
Lakini sasa tunakuja kwenye nafasi yetu ambayo tumezoea kutoka kuchoka na hatutachoka milele mpaka mwisho wa ligi inamalizika.
Bana, asante, lakini pia mashabiki bado wapo.